Wa West TV.
Kula kuku.
Ah, mjomba baliani.
Bana, umesikia? Kesho chuma sita Jwaneng.
Ah, unajua chuma sita, unajua kuna kitu kimoja nasibu na wewe mtu.
Ni mchezo mwingine wa kibabe kati ya National Al Ahly dhidi ya Yanga katika uwanja wa Cairo kule Misri, ambapo wote hawa watahitaji alama tatu ili kujihakikishia nafasi ya kuongoza kundi lao. National Al Ahly yeye ana pointi 9, akishinda atakuwa na alama 12, lakini Young African yeye ana pointi 8, akishinda anakuwa na alama 11. Atahitaji kushinda mchezo huo ili kujihakikishia sasa uongozi wa kundi ambalo yupo Yanga, yupo National Al, lakini pia Belouizdad pamoja na Medeama, huku Medeama na Belouizdad wao safari yao ikiwa imeishia hapo, lakini National Al dhidi na Yanga wao pia wakiwa wameshajihakikishia kufuzu katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Na hiki ndicho kikosi cha klabu ya Yanga kitakachoanza katika mchezo siku hii ya leo. Golini kama kawaida Diarra, lakini pia mabeki atakuwepo Yao Yao Kouassi, Lomalisa, Mtambara, lakini pia Dickson Job, Baka, bila kumsahau katika eneo la kiungo Khalid Aucho, Max Nzengeli, Mudathir Yahya, lakini kwa upande wa washambuliaji atakuwepo Kennedy Musonda, Aziz Ki pamoja na Pacome Zoa Zoa. Bana, hicho ndio kikosi ambacho kinatazamiwa kuanza katika mchezo siku hii ya leo, Yanga dhidi ya National Al Ahly. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, unafikiri kwa kikosi hiki Yanga atatoka leo? Kwa kikosi hiki kuna nafasi ya Yanga kumaliza katika kundi lao nafasi ya kwanza, maana wengi wanataka nafasi ya kwanza ili wapate faida ya kuanzia ugenini na kuja kufunga hesabu nyumbani katika michezo ya robo fainali. Hiyo ni klabu bingwa barani Afrika, michezo ya mwisho, na Yanga pamoja na National Al wameshafuzu katika kundi D la klabu bingwa barani Afrika.